Kwa majina naitwa David Manase, lakini kwa jina la sanaa natumia D Nasse. Namshukuru Mwenyezi Mungu kufanikisha siku ya leo, kitu ambacho tulikuwa tumekiplani before. Jana tumefanya show yetu, lakini pia tumeweza kulifanikisha lile ambalo tuliongea kwamba tunafanya show, tutachokipata tunakuja kulipa bili za wagonjwa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kile tulichokipata, watu walichokichanga kimeweza kutimia na tumefika leo hapo hospitali. Tumegusa sehemu mbalimbali, kuna bodaboda wanaopata ajali, wodi ya mama wazazi, kuna watoto wasiojiweza. So tumepita sehemu mbalimbali. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kulifanikisha hili, kwa sababu ilianza kama idea ikaja baadaye mpaka tunakuja tunalitimiza. So tunawashukuru watu wote ambao walikuja kutusupport katika show yetu, wajue kabisa kwamba kile kiasi ambacho wamekichangia tumekuja kukifikisha sehemu husika. Lakini pia tuwashukuru wadau ambao waliungana na sisi kwa kutoa kidogo kidogo ambacho mpaka kimeweza kufanikisha hili jambo likatimia. Tunaamini kabisa peke yetu tusingeweza, ni ushirikiano wa watu wote ambao waliorganize show. Imefanyika jana, kile kiasi tulichokipata tumekuja tumekileta na kufix baadhi ya vitu kuhakikisha hili jambo linakamilika. Yote tisa kumi, binafsi kama Dinasse namshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru uongozi wangu, nashukuru wazazi wangu, nashukuru kila mtu yoyote ambaye anahusika kwa nafasi moja au nyingine, media zote ambazo zimekuwa zikisupport na kuhakikisha hili jambo mpaka linakuja kutimia kwenye engo yake. Nashukuru uongozi mzima wa hospitali ya Tunduma kwa kuweza kunikaribisha na kunipokea pia. Hatuna maneno mengine zaidi ya kushukuru, lakini pia tuendelee kuwaomba mashabiki zetu ambao wanatufuatilia waendelee kutufuatilia. Tunaamini kadri unavyozidi kutusupport sisi, na sisi ndo tunapata nafasi ya kuendelea kuwasupport wengine. So tutazidi kuomba support katika kazi zetu, kuendelea kusubscribe kwenye akaunti zetu, kufanya chochote, kuonesha mchango wowote ili kufanya tukahakikisha unavyomfuatilia Dinasse, basi jua kabisa inawezekana leo tumegusa Tunduma, kesho inawezekana tukawa sehemu nyingine. So kikubwa tunachoomba ni support, tuendelee kusupport. Tunatamani kesho na kesho kutwa tuwe sehemu ya ajira kupitia sanaa, lakini tunatamani kesho na kesho kutwa tusaidie sehemu nyingine, ikiwezekana tuje tufike hata Muhimbili. Umeona, kwa mfano Tunduma ni kituo ambacho kinapokea, tulikuwa naongea na mganga pale anasema wanapokea wamama wanaozalishwa wanafika zaidi hata 600. Ni kituo ambacho kinapokea kwa ukubwa. So namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kulitimiza hili, si kwa ujanja wangu, bali ni kwa mkusanyiko wa watu wengi ambao wengine hawataonekana, wako behind, sio peke yangu. So tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kulifanikisha hili, nashukuru uongozi wetu na kila kitu. Asante.
Naitwa Dr. Jackson Jafes Karumuna, ni kaimu mganga mfawidhi katika kituo cha afya Tunduma. Kwa hiki kilichofanywa na msanii ya kuleta msaada katika hiki kituo, ameona ni sehemu sahihi, sababu ukiangalia, ukianza na huduma za kina mama, sisi ndo kituo chetu kinaongoza kwa kutoa kuzalisha kina mama wengi ambao ni idadi ya kuanzia 600 na kuendelea kwa mwezi. Kwa hiyo ni kituo kikubwa hata ndani ya mkoa kinaongoza. Kwa hiyo msaada umekuja sehemu sahihi, lakini vile vile tumekuwa tukipata ajali nyingi, wahanga wengi wa ajali kulingana na mji wetu wa Tunduma ulivyo, na wengi wanakuja katika kituo hiki kulinganisha na vituo vingine vyote. Na kwa hiyo huu msaada ulioletwa na msanii katika hiki kituo kwa kile ambacho amekipata kulingana na kazi aliyofanya jana, sisi tunapokea kwa mikono miwili, tunapokea kwa mikono miwili na itaenda kusaidia wale watu ambao wanakuja, wagonjwa wanakuja hapa wajiwezi. Kwa sababu mtu ukipata ajali unakuwa hamna mawasiliano, hujajipanga na ndugu. Kwa hiyo mtu anazifika hapa anahitaji kupata huduma hapa na pale, lakini kwa kufanya wepesi wa huduma hii hela itaenda kusaidia kwa kipindi hiki.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi Wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na digrii wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.